Start.
Mimi naitwa George Wafula Mafuke.
Sauti kidogo.
Mimi naitwa George Wafula. We!
Excuse. Excuse. Mm.
Mimi naitwa George Wafula Mafuke, ni mfanyabiashara Bukembe Market. Tena ni mkaaji ya Bukembe Market. Na ilikuwa tarehe 26 saa 8:30 nilitaka kupeleka pesa za hardware yangu Bungoma Bank na nilipie simiti na nifanye vitu zingine. Alafu vile nilianza safari nilichukua boda kwa stage, na boda huwanga hatuambii umebeba nini, lakini kama unapeleka pesa huwezi chukua boda mwenye unaendanga naye kila siku. Nilichukua boda tukaenda, kufika Ndengelwa tukasimamishwa kidogo kwa ajili tension ilikuwaka hapo yenye sisi hatujui, tukahepea kando tukanyorosha town. Kufika Sikata tukapenduka na njia ya kwenda Lusaka Road. Tukaenda na Lusaka Road. Baada ya kufuka mto tu hivi, gari zilitoka nyuma za gavana mbili. Vile zilitoka nyuma za gavana mbili, walikuwa wanapiga kelele toka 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 na siren. Tukafikiria pengine hapo mahali gari ilifanya accident, wamebeba mtu mwenye amepata accident wanapeleka hospitali. Sisi tuliendelea, walipita na sisi tukaendelea. Kufika hapo mbele, kwa ajili siku hizi njia ya chini inachukua muda na masaa za banga zilikuwa zimeisha, tukapita njia ya mochari. Kupita njia ya mochari, kufika mbele hapo tukapata Nissan ya North Rift imeanguka kwa mtaro na iko na abiria ndani, lakini haikuanguka chini, imekongwa nyuma na imeanguka kwa mtaro. Alafu wako wanapika pika driver, na sisi tulitaka, kwa ajili nilikuwa na pesa, sikutaka kuingilia hiyo maneno. Nikaanza kupita kando. Kupita kando wakapika nani wangu boda wangu kofi, akakuwa unstable. Alafu mimi nikashuka chini. Kushuka chini mwingine alitokea kando akaanza kunipika pika makofi, wengine wakatoka kwa gari ingine ya gavana wakaanza kunipika pika makofi na wakanisukuma chini. Kaa chini, kaa chini. Nyinyi ndio mnafanya gavana adeliver. Gavana hafanyi kazi kwa ajili ya nyinyi, ndio mnasuia. Sasa nikajua pengine tuna kitu, lakini vile nilisukumwa sukumwa wakachukua kofio upande moja nilikuwa na 410,000, upande mwingine nilikuwa na 520,000. Sasa upande yenye nililalia hawakuchukua hiyo pesa 520,000, na upande yenye sikulalia walichukua pesa. Sasa vile nilijaribu kuingilia kwa kalapati hapo, nikaona pesa ya upande moja iko na pesa ya upande mwingine iko. Nikaambia boda, boda alikuwa ananifuata kwa nyuma, akaniambia pitia pitia hapa, akapita na pikipiki yake mbele, akanichukua na nikamwambia tupeleke pesa bank ndio twende. Kwanza tulienda police station, wakasema enda utibiwe, na nikaona masaa ya bank inaisha na niko na pesa, nikapeleka pesa bank, na ndio nikarudi nikaendelea na mambo ya polisi, nikapika ripoti kwa polisi na wakanituma nikaenda hospitali nikatibiwa. Na baada ya hiyo wakasema kesho Jumatatu ndiye niende niandike statement kwa ajili ilikuwa Jumamosi, ilikuwa Ijumaa. Yangu ilikuwa hivyo. Sasa mimi kwangu nasema haki ya mtu mnyonge ni nini? Kwa ajili kama gavana amerecruit thugs wanaiba sisi na yeye ndio kiongozi. Sasa mimi sielewi nini ni mbaya. Na kitu nataka haki yangu, pesa yangu irudishwe na waseme ukweli nini walitaka nini kwangu. Na mimi nilikuwa mpita njia, mimi sikuhusika na hiyo vitu.
Ulisema ni pesa ngapi walikuibia?
410,000.
410. Na kwa wale ambao walikuattack ukiwaona utawajua ama kuna wale unawajua?
Anajuako tu mmoja alikuwa anaitwa Chenjeni.
Chenjeni. Okay. So na saa zile umestaki
Watu wenye nilijua, najua Chenjeni na magari ya gavana mbili.
Gari gani na gari gani?
Gari ya Siren na gari ingine yenye inabebanga hawa watu wa kupika watu wake, ma security yake.
Security. Oh, okay. So na ulisema ulishtaki polisi. OB iko wapi? Uko na OB?
Niko na OP. OP yangu ndio hiyo.
Oh.
Okay, hiyo ndio OB. Sawa. Kuna document ingine yoyote ile uko nayo? Hospitali ulifika?
Nilifika. Nilifika hospitali na hizi document pia ni za bank kuonyesha tarehe hiyo nilienda bank
Kuweka ile pesa ingine.
nikuweka hiyo pesa ingine.
So nitaweza tu kuonyesha hiyo rubber stamp ya bank. Sitataka kuonyesha details mingi zako. So here is the kadi ya hospitali. Okay, so wewe ungeomba nini? Ungeomba upate usaidizi aina gani?
Mimi ningeomba kama mimi ningeomba wanisaidie, wanicompensate pesa yangu. Kitu ya pili matibabu yangu. Kitu ya tatu haki itendeke kwa wale wenye walifanya hiyo kitu.
Okay. Ah, sawa sawa. So asante sana. So guys, once again, I had to redo that, sorry, kwa sababu ya sound, but yeah, you heard him. George alikuwa assaulted na alikuwa assaulted na wale watu wanatembea na mheshimiwa governor. That was on Friday. That was on Friday in the afternoon hours. So nimekuja hapa, mahali niko hapa ni boma yake, which is doubles up as ofisi yake kwa sababu anafanya hardware. So mnasikia hizo kelele za kuku, anafuga kuku nyingi sana, hata amenishikia moja naenda nayo. So asanteni sana. Acha nifunge hiyo, hata battery yangu iko chini. Tutasemezana tena baadaye. Asante.